KPC walienda wakachukua laptop.
Laptop.
Then I asked them, kwa nini hamngeningoja mchukue laptop nikishakuja? What was in a hurry? Ama hiyo laptop ndio ilikuwa muhimu kuliko yeye? Or are you the ones who killed him? The MD akakasirika na mimi, aka announce KPC walikuwa washakuja wakaweka tent, wakaleta plates, they were taking charge of the funeral of their staff. They were withdrawn. They withdrew the tent, they withdrew the plates, na every employee akaambiwa they should not even contribute, they should not even come to that funeral. Nikaachwa sasa peke yangu. Hata their staff, their company abandoned me because of that statement that I made. So I was all alone during the funeral with the church now. Thank God the church stood with me at that time.
Amen.
The church is a family that everybody should treasure. It's a beautiful family to belong in. So tukaenda mazishi, tukamaliza mazishi. Coming back, this house was on mortgage. Children going to school. I have no employment. He had left work at KPA, gone to a new job, so there are no terminal benefits because he was still on probation. Kule alipewa terminal benefits. I honestly don't know where my husband took that money. Sijui, because I don't know where it went. Sikuona biashara alifanya na sikuona kitu alinunua. No. Kuna tu magari mawili aliimport, alikuwa anataka kuuza, lakini aliimport na ndugu yake. That's all I could trace. I tried to trace accounts, could it be in an account? Sijui mahali hiyo pesa ilikuja. But it didn't disturb me at that time because I was also busy working, doing my own things sometimes, and I was able to make my own money at that time. But after coming back home now to a house with mortgage, children going to school, no work, no employment, the only talent I have is preaching. Preaching which does not pay you.
Preaching kwanza sasa una maswali na Mungu.
Mazito. Sasa I got some benefits, his benefits from work insurance. Kalipwa some money. But I decided I want to plunge into the work of God. I plunged into the work of God, nikaanza kusupport crusade. I started the concept of go to a place, plant a church, buy them land, build them a church, and start for them an income generating activity. Don't go to remote areas and just preach and leave them. I started that in Mombasa, Nagotani. So whatever little money I went, nikaplunge hapo. Kanisa had not gotten that concept yet. So I put a lot of money in that crusade thing. Then I started to do biashara. Nikaanza, where do I do biashara now so that I have some income generating activity? Nikaingia car imports. Nikatapeliwa. Nikatuma pesa ya gari, haikuja. Gari ikuja. I brought in three cars. Three cars gives you a profit of 50,000 shillings. 50,000 shillings, which comes after you sell the car, maybe it takes you 3 weeks to sell a car, waiting for a profit of 3,000 shillings. You can't survive. So I tried other, I went into contracting. Nikasikia kwenye building kuna pesa. Nikaenda into contracting. Na sababu nina mdomo wa kuzungumza na ninajulikana, nikapata contract ya kupaka na kurenovate Makupa post office houses. Ukikuja tu utaziona. Ni kazi sikuwa najua. So the money that I had, hiyo ya insurance, nikatumia sasa kununua paint, kulipa wafanyikazi.
Ikaishia huko. Wafanyikazi.
Of course mi ni Mjaluo, so nilipopata hiyo pesa pia nikajinunulia gari karafu.
Mary, ukasema wacha tu UJJ.
Hata na mimi niwe na wasiseme nimeisha, ndio sasa niko na RAV4. So hiyo kazi, it was a big job. If you come, the post office houses, their sewage system was chaotic. So renovating it, it costed me about 3 million. Actually, that insurance money, a lot of it went there. Then, saa hiyo mimi naendelea na kuhubiri, nimeacha supervisor. Kazi ikaisha, ikaisha. Yule fundi wa kutengeneza sewage alifanya vizuri sana. I'm handing over the site, my dear.
Watu wametoka Nairobi, tunaanza kutembea kwa site. Wall tukiangalia tunaona kuna rangi mbili mbili. Wananiuliza, "Millicent, which paint did you use?" I said, "Original." No, are you seeing streaks of white? Nimetumia paint which is adulterated, iko na chokaa. So we cannot pay you. I was like, "What?" Yes. You've this na tukatembea and that's the way it was. Kumbe this person I was giving money to go and buy paint was holding the paint and
Using anything.
mixing chokaa with a little paint. So they told me if I want to be paid, I have to redo the whole thing. It was expensive. I didn't have money. Prior to that, nilipata His Excellency Balala, I mean Honorable Balala alinipatia kurenovate some secondary school. Alikuwa amejenga, so I was supposed to do finishing. Nikapeana pia nisaidiwe. Mtu ananisupply, I didn't even know that it was the sand which was wrong. Kumbe kuna different types of sand. Sikujua. So nikapata fundi akaplasta chini. Kesho yake Balala akikuja na timu yake kuona finished work, asubuhi tukiingia kwa classroom imepasuka pasuka pasuka, mlango ukipiga inatoa.
Imechibuka.
Balala akaniuliza, and I had used about 900,000. Remember, this is the insurance money. I'm trying to see what I can do to give me income because I'm alone now.
If you can.
Balala told me, "You have embarrassed me. I am not paying you for this job. Get another contractor." Hiyo milioni 1 ikaisha, ikapotea, kupotea, ilipotea mama, ilipotea. Sasa this is the second contract I'm getting. Wakaniambia, "You have to do it." I used all the balance money that I had. Nikaenda kwa bank kama watanipatia loan, wakakataa. Nikapata Msomali. Msomali akasema, "Yeah, I can give you the loan but 40% interest."
Oh no.
Nikapiga mahesabu nikasema, ah, kama nitaipaint and they have agreed they're paying me in one month 40%, it's only my profit which will reduce. No problem. Akanipa loan. Nikapaint nikamaliza, wakakuja wakaangalia wakakubali ni sawa. They accepted. Now processing payment. It took 8 months. RAV4 ilienda, interest ya Somali inapanda. It took 8 months. By the time I was being paid, all that money I gave it to the Somali.
Hauna kitu.
So the money that I pumped in went.
Nothing.
Nikasema pesa ya mtu amekufa inamfuata. Nikabaki sasa nifanye biashara gani? Niling'ang'ana nikanunua land hapa Mwembelegeza. Sasa si hizi nilikuwa nafanya na kichwa yangu. Nikasema wacha sasa ni seek advice. Nikaenda kwa mtu nikasema nimeongea na HFCK, nilinunua hiyo land. There were two pieces of plots hapa Mwembelegeza. Saizi it goes for 4 million per piece of land. No, actually not even 4 million, it goes for 7. By that time I bought each land for 800, 800 thousand shillings. So my thought was I wanted to build flats. So I said, ah, before now I do anything, wacha niko consult. Nikaenda kuconsult. Huyu mtu akaniambia, "Ah, unataka kujenga nyumba? Nyumba it will take a long time before you break even. Unaanza biashara ingine alafu hiyo pesa unatoka kutoka kwa hiyo biashara ndio unajenga nayo nyumba. Nyumba ni ile pesa imekaa. So utafute biashara ambayo inaleta pesa." Nikaacha, nilikuwa nishachora mpaka manyumba, nishaongea na HFCK, they were ready to help me. But now this consulting nikabadilisha nia. So nikaanza kutafuta biashara ambayo inaenda. Nikaamua nifungue butchery na grocery pale Ratna. Nikafungua namba manya nayo 2007 election by violence Ikaimaliza.
Ikaimaliza.
Nikafikiria sasa nikifunga hii, how will I survive?
Na wakati ule unalipa mortgage
Nikaenda kwa bank. Mortgage naendelea kulipa.
Na watoto wako shule.
Nikaenda kwa bank.
Kwenda kwa bank nikawauliza wanipatie loan after ile ilitulia. Wakaniambia niwapatie business plan. Nikawapa business plan. Meanwhile now watoto wangu wameanza kupata shida ya fees because I was focusing on ni kuwe na kitu ambaye inaleta income ili to survive. Nikasukuma tu nao hivyo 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 hivyo. Banki ikakataa, banki ikakubali itanipatia loan. Nikapatia mwenye bucha title deed, nikamwambia, "Shikilia hii, keep supplying me with meat. When the bank pays me, I'll lipa and then you give me back my title deed."
Takulipa.
The bank ikakataa kunilipa, kunipatia loan. Mwenye alikuwa anashikilia title deed, nikarudi kwake nikamwomba nisaidie na title deed niuze nikuregeshe yako nibaki na pesa ingine, because it was possible. Akaanza kunipeleka hivi, mpaka leo sijapata title deed zangu mbili.
For the two pieces of land.
Yes, up to now. Ikanichapa pia hiyo kofi, kofi ya sawasawa, nikajua I am going down the drain and very fast. Hapo ndio nilicompute pesa ya mtu inamfuata because I'm honestly trying to do something but Inaenda tu, inaenda tu.
Na inaenda tu.
Nyingine nikawa conned. A friend, sasa gari nimeleta mpya ya kuuza. A friend comes to me, tells me ameingia hii wash wash, si mimi nimeingia, yeye akaja akaniomba, "Tumetumia hii pesa this much, tumebaki 600,000, 500,000, kuna kaspray tukinunua tunapata hii pesa na tutakurudishia." I didn't have money that time, but I had a brand new car I had bought which I was to sell. So I was doing, naleta magari na ninauza, naleta magari na ninauza. Sweetheart, nikaambia sina, but they are very good friends of mine, very good, very close. Nikaambia, "Chukua hii gari, peleka kwa Shylock, muandikishane, alafu ukishapata," na walisema watapata kesho yake, "you'll take that money and then you bring me back my car." Roho safi hii. Shylock akainsist mpaka niweke transfer. Wakani convince it is okay, you'll get your money back, Millicent. Wakaenda wakanionyesha hiyo pesa ilikuwa kwa kijibox na juu naona mashilingi elfu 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 elfu, na wakaosha kidogo. Nikaambiwa niende nitumie kwa supermarket, nikatumia na nikanunua. Nikasema kweli hawa watu wako kwa biashara ya kweli, wacha niwasaidie wasipoteze the 1 point sijui what million wametumia already, that they had already used 2 million. Sio gari lienda, pesa ile ya nilipewa tena ikafanya nini?
Ikaenda.
I've done nothing, I'm just trying to survive. Ikaenda. Nikabaki sasa nifanye nini? Money is gone. What do I do to survive? Nikasema nitafute kazi. Where do I get work? After so many years not working. Siku nyingine Mungu ni wa neema. Nimeenda mkutano na hizi ya civil society. Mzungu mwingine ambaye alikuwa na head MCTA, Kenya, Mombasa and Coast Tourist Association, akaniona na akanipenda. Akasema, "You look to be a very good manager. We need a CEO." Nikamwambia mimi sijasomea vitu vya tourism. Akasema, "No, you're intelligent. You just need to learn. You can manage MCTA." Akaniambia, "Your salary will be 30,000 before deductions, gross." Nikaangalia nipate 30,000. Meanwhile, pesa ambayo ninapata kwa Walter every month ni 6,000. Hiyo ndio ile monthly ninapata. 6,000 mpaka leo, it's still 6,000. That is what the company was giving. They had no benefits because it was just short time. So hii insurance ndio hiyo nimejaribu, nimeweka hapa imepotea, nimeweka hapa imepotea, nimeemba. I tell you, I took that 30,000 like Mungu, I dropped it from heaven. Nilifanya hiyo kazi, nilikuwa nakaa hiyo ofisi mpaka saa 6 usiku. I was going into that office saa 12.
Sleep there. And that is how I was able to now push my children to school na hiyo 30,000. Sasa naye nikipata kanisa naye ikaanza kuwa behave differently. Angalau ukienda kuhubiri unapewa ka 5,000, unapewa ka 10,000, unapata umepewa kabasha ukisema ni 10,000. Unasema, "What can push me?"
Amen.
I lived one day at a time to date. Mimi mtoto wangu alikuwa akienda shule boarding, sina pesa ya kumtembelea, nakutana na wao wakirudi. Mpaka siku moja, it makes me feel pain because siku moja nilijikakamua nikasema nataka kwenda kuona msichana wangu Joy Maryhill. Sasa yuko Maryhill, ameenda 41 form 1, amefanya vizuri, alipata 420. Akaenda Maryhill. Nikajikakamua nikasema this time I just have to go hata kama pesa ni kidogo. Because unakuanga na pesa unasema hii nitakula ama nitatumia fare kwenda kuona mtoto. Na mtoto line hataelewa. Nikajikakamua nikasema naenda. Unajua Joy alipoambiwa mama yake alikuja, alitoroka kwanza. Sema mama yako hajaniona.
Hajakuona.
Akakuja polepole. Alifikiria, she thought those people were joking and cheating her. Aliponiona, she first of all cried. I had never visited her in school. Mimi nilikuwa naachana na mtoto hapo na tunakutana akirudi.
Hapa tu.
Nitatumana tu watu msaidie, mpeleke, mlete. Because that fare was valuable. Kijanangu naye kwa sababu ya hiyo shida shida, the uncles kind of confused him kidogo. Akawa alinistejia, my boy went into even drinking. Bia ilikuwa inamchukua. And she started demanding, where is my father's money? He did not understand what I was going through. And he thinks that it was his father's money. Like he thought that this was his father's house, not mine. So we had our own tussles with him. He didn't quite perform. So I had to take him to Parallel. That was another expense. Kuna mama moja anaitwa Honorable Rose Museo, saizi Women Rep Makueni.
Yes.
That lady. And at that time, sweetheart, people have run away from you.
Yeah.
Nobody, nobody. Hata ukipiga simu watu hawashiki. Nobody. When your husband dies and you are not able financially, the truth is friends run away and the rain. Hii nyumba yangu sasa unaona hata tumekaa hapa, hujaona mtu akigonga. Wakati nilikuwa na Odhiambo, this was a beehive of activities. I was cooking for people tea. But people left. Even the people I lived with, nilibaki peke yangu. Rose Museo, siwezi msahau huyo mama. Rose Museo, wakati sasa ninang'ang'ana na fees ya Brian, half a million. Parallel, unajua ilipoanza ilikuwa ya juu kweli kweli.
Ilikuwa juu.
Half a million sijui nitoe wapi. Rose ndiye akanifanyia harambee ya kwanza. Nikapeleka mtoto Parallel. Akang'ang'ana nayo. Msichana yangu Joy, nashukuru alipita vizuri. So akaenda JAB. So akaenda yeye JAB, akaenda na akamaliza. Naye kwa sababu ya ile ukakamavu ya kutomuona akiwa shule, akawa survivor. Hata alikuwa college, anaamka asubuhi, she was here in Tombs, anaamka asubuhi, anapika mandazi, anadistribute kwa kiosks, ndio aende shule atafute kusurvive.
Kabla hajaenda shule.
But it's been a lonely journey. Lonely all way round. No support financially. It's you and yourself. Many times nakatiwa stima, hata hujui ukimbililie nani. Because even when you, there's a time I asked a woman for 1,000 shillings. And you know how you ask for 1,000 shillings and then you think you'll get money and you don't get it and you don't pay. And then things come in and I even forgot it. And this was a friend. The next time I called this lady, she told me off. She even told me if I thought the 1,000 shillings is what she depended on, she's blessed.
And I had honestly forgotten because I was also struggling.
Forgotten.
You think some money is coming, but it doesn't come. Then I even forgot to tell her. Ile tu kuforget. Naturally. Two people, Rose Museo na Pastor Pollard, walikuwa nakuja every year. Those are the people who have held my hands and walked with me, even financially. Hiyo 30,000 ya nini ilikuwa inanisaidia kwa mambo mingi na fees na kujipanga. It wasn't much money. Finally, it increased, it increased. By the time I was leaving, at least it was something a bit more substantial. But I thanked God. That was manna. Hiyo ndio inaitwangwa Mungu amekuletea mana.
Man.
Amekuweka sehemu hujawahi somea, amekukutanisha na mtu hakujui, lakini ameinsist na aliinsist. Nikajaribu kumkataza na akainsist. That was God working for me. When I slept on the floor, nikalia. Ni kwanza niliweka kiti hivyo, nikaongea na Mungu, nikasema Mungu kaa hapa. Niko kwa bedroom yangu, nikasema Mungu kaa hapa. Nikakaa. Nikamuuliza hii kazi yote nakufanyia, is this what I should go through? First of all, you take my husband. Was it worth it? Na kuna wengi ambao hata mabwana zao, they are not even in church. Somebody, and my husband was also committed to you. Couldn't you deflect that bullet? Why didn't you deflect that bullet? You are able, God. Nikamweka kwa kiti. Kiti nimeweka empty. Lakini I'm assuming I'm talking to God like I'm talking to him. Nikimaliza nikalala kifudifudi chini. I remember ili hiyo kazi ipatikane the next day. That was a miracle. Kifudifudi chini, naked. Mnasemanga lazima uvae nguo ukiongea na Mungu. Mimi nilitoa nguo yote nikasema nilitoka uchi na nitarudi uchi. Ninalala hapa na hata uniue, unimalize because I don't want to live again. Nikalia mpaka the floor was water. Real water. Nililia on my stomach. Telling God, is this what I deserve after working so hard for you? Nililia. Nililia. I've never cried like that in life. The next day, God brought manna.
Amen. Wacha tucheke tu sababu Mungu alitenda. Milly, what has kept you going?
God. God. Mimi, the only time I'm alive, really alive, is when I'm preaching the word of God. Hata nikikaa kwa muda sihubiri, nasikia nafa. I feel like something is not right in my life. What keeps me along is preaching the word of God. Wakati nahubiri huwa inanihubiria pia. Me, my lifeline is kuhubiri. Mtu akikata kuhubiri injili, nimekwisha. Utaniona hata natangatanga hapa. It's preaching the word of God that has kept me who I am today. Kuna kitu ingine. I live one day, even today I still live one day at a time. Yes.
Lakini kwa neema hakuna mtoto hapa nyumbani, sioni hata mmoja.
Walikataa hata kunipatia wajukuu. Walisema nitawaharibu. Ah, mama sikupatia.
Yaani hao watoto vile walipitia haya mateso yote wakamaliza shule, wanajisimamia,
Wote. Yes, all of them.
all of them.
That is what I thank God for.
Amen.
That they are now all independent. In fact, mimi husema saizi kulala kwangu si mzigo because sijaacha mtoto nitasema atateseka. That's what I keep telling God. Sahi kulala kwangu si mzigo. But yes. Nilisukumana na wao.
Ulimaliza mortgage?
Eh, iliisha.
Sasa hii nyumba ni ya Millicent Odhiambo.
Oh, yes.
Ehe.
Me, myself and I.
Ah, na ni Nyali unajua.
Tena ni Nyali cool.
I tell you.
So wenye wanaulizanga unaishi wapi? Bado unaishi Nyali?
Ehe.
Naambia naishi Nyali. Ishi wapi tena? Where would I stay? Where would I stay? If it is not Nyali.
Amen. Sasa maybe kuna mtu anakutazama anasema, how did she pull through? Yaani Mungu tu ama kuna kitu alifanya? Yaani what kept you going day by day? Leo umeweka pesa hapa zimepotea, Ukaweka zingine hapa zimepotea, umeweka mpaka zimeisha. Yaani ni nini kilikuwa kinakuamsha asubuhi unaendelea na maisha na hukujitia kitanzi, hukuenda Indian Ocean ujirushe, you lost your car? What happened? What really?
Na nimekuambia kwanza, ukibaki lazima uwe na, besides God, Mungu yuko, lakini a live human being as your support system. Na ndio nikakwambia Rose Museo.
Friends.
Rose Museo was my support system. Alikuwa anaweza niambia, "Njoo, njoo Nairobi." Nikakaa nikalia na akani she do something to make me happy. And Pastor Ronald, somebody to talk to.
Amen.
Many times kitu inafanya mtu adidimie ni hana mtu wa kuzungumza naye. When you don't have anybody wa kumwagia hayo mazito uko nayo peke yako, ndio utaona uta lose hope na uta give up. But if you can get at least one person, that is why mkiona mtu ni widow, be a listening ear. Huwa mara nyingi wanataka tu mtu wa kutoa machungu yale, because yashafanyika, yashafanyika, pesa ishaenda, ishaenda. Na ukweli ni ndani yake Mungu ameweka uwezo fulani, na hataweza kutumia hiyo uwezo kama hata if she will not be stable, kama hata tulia kwenye akili. So wakati unamsikiza na unakuwa karibu na yeye, unampoesha, anaanza kufikiria better now. Mafikara yake sasa anaanza kufanya kazi better than akiwa peke yake. Anajihurumia, anajionea ameachwa, anajiona na uchungu na uzito. Because when I was in that state, I would wake up, sleep from morning to evening, nimejikunja kwa kitanda, sitoki throughout, naosha uso. So it is, you have to have somebody you can talk to, ambaye angalau anaweza akakupigia, because mara nyingine ukiwa katika hiyo hali hata unaogopa kupigia watu. Unaogopa kwanza, hutaki mambo yako yasemwe nje, because hutaki watu pia wajue unaenda chini. Eh? And it depends. Sasa imagine a real woman going down. See how? See, you want to keep it like bado ukitoka unataka kutembea kana kwamba you own the world.
Yes.
So you don't want it to come out. So you don't want to talk about it. So you keep it to yourself. Kumbe inafanya nini? Inajaa.
Inakuuma.
Widows need people who can talk to them. If you know you have a widow who is a friend, once in a while, pick a phone, call her. Once in a while, call her. Come to take tea. Come, get out of wherever you are. Get out of your world. And widows should also learn to speak out. Get one or two people and speak to them. Tell them who can hear your cry. So me, that's one. And the other thing is, lazima upate kitu ambayo unafanya ambayo umependa. Kama wewe ni mwimbaji, ingia kwaya, imba. Wakati watu wanaenda kwaya practice, usiache. Wengi wakifiliwa kazi walikuwa wakifanya kanisani wanaachilia. Kama hiyo ndio ilikuwa raha yako, wewe ni kwaya member, usiache kwaya, enda kwa hiyo kwaya, imba, imba, imba. While you're doing what you want, it helps you drain out the negative energies that you have. Me, it was preaching. When I stand to preach, even now when I'm sick, hata kama ni mgonjwa, lakini unaambia Millicent unaenda kuhubiri, nikisimama, I'm telling you the truth, the sickness goes. Nikimaliza, the sickness comes back. So preaching to me is my avenue of life. You must get something you like doing. If you like kulima mboga, shamba, have your own shamba, you can lima every day.
Every
It helps, gives you positive energy. That's to me what happened to me.
Amen.
Yes.
Amen. Sasa hivi unafanya nini, Milly? Besides preaching.
Sasa hivi ni hiyo kuhubiri na hubiri, na ninafanya motivational talks kwa mashule, kwa vijana, and really motivational talks.
Amen.
That's what I do. Na pia nimejiingiza kwenye siasa. Nilikuwa naona mahali nimefika now, I don't have a child. Let me get something that can keep me active, because naye makanisa haziniiti sana. So sometimes I can even stay for a month without being called to go and preach. I said, ah, Na makanisa huwezi kuwalazimisha.
Eh.
Huwezi kuingia mahali nimekuja nataka kuwahubiria mpaka wao waamue.
Eh. Eh.
So since also that has gone down, it's not that consistent. It is there, yes, but not as before. Before there was no weekend that I would be free. So nimeingia katika pia mambo ya siasa kidogo na hiyo motivational speaking.
Lakini bado unampenda Mungu.
Zaidi ya vile unafikiria. God is my priority.
Amen.
Mambo ya Mungu is priority to me.
Amen.
It takes front seat. Today if I had another appointment na nipate appointment ya Mungu, hiyo appointment itangoja. Ya Mungu will come first. One day somebody asked me, You keep lacking, unapenda sana kufanya hizi kwenda kuhubiri, wewe inaweka chakula kwa meza yako?" Nikaambia kuna vile Mungu ulipa. Mungu alipi direct, lakini kuna vile Mungu ulipa. Na nikamwelezea mimi kulala chini nimegonjeka, sikumbuki. Just about 3 days, 2 months ago, niligonjeka sana, and that is after 20 years. So if you don't get sick, si Mungu anakulipa?
Ni Mungu.
Watoto wako sawa, si Mungu anakulipa? I don't have to have hard cash, kwa sababu kama mtu ameniondolea ugonjwa na watoto pia wako salama, tayari hiyo ni mibaraka ambaye hata nikihubiri na usinipatie pesa, lakini siko mgonjwa na watoto wako salama, I am good to go. So people look at blessings as monetary, but ni muhimu tuanze kuangalia blessings in another way, sio pesa.
Wow, Milly, nimeshukuru Mungu.
Asante.
Na najua leo kuna yule pia alikuwa amefika hapo hapo, amepoteza, amepoteza, amepoteza mpaka akasema, "Ah, mimi hata kuishi sitaki." Naamini kupitia kwako ataishi, na zaidi ataishi ndani ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Ni kweli. Na live one day at a time.
One day at a time.
Na kitu nyingine ambaye mi nitaambia wajane, wakati mume amekufa, usiishi maisha ile ulikuwa unaishi na yeye. Hiyo hutuumiza sana. So unaona mume wangu alikufa, nikataka, si tulikuwa tunakimbia kwa gari, nikataka na mimi niwe na gari. Bado akili iko kwa hiyo level. Rudi katika hali yako, jikubali. Jikubali ya kwamba sasa niko peke na mapato ni madogo.
Peke yangu. Madogo.
Nilibaki kwa hii nyumba kwa sababu nilijua nitaweza kuiuza na kuisustain.
Kuiuza.
So nikajua hii niking'ang'ana nifike nayo mwisho, I have an asset ambayo itanisaidia mbele. Because saa hizi nikitaka kuiuza it's about 40 million.
Amen. Eh.
That's good money that I'm 40 million. Ukiniona hivi hata kama umeniona sina pesa mfukoni, lakini I'm 40 million what?
Yes.
I'm very powerful. See? So I was looking ahead.
Yes.
Alafu utafute marafiki ambao wanaweza wakakupatia good advice. Anything you need people who understand. Usiende tu kwa kila mtu. Na even as I am, unajua vile unaishi Nyali, watu watafikiria una pesa. Na niliona hivyo. Kuna wanaume hapa ambao maisha yako na kazi yao haswa mwisho wao mawazo ni kutafutanga widows. Na wanajuanga, sijui wanaendanga kwa obituaries. Na wanaangalia nani amefiliwa, ni kweli.
Wanasoma.
And they will follow you. But they only want your money. Na watakuletea mazuri. The best to associate with as a woman, associate na fellow woman. Natafuta widow mwingine. Ndio mara nyingi natamani katika hii kanisa yetu tuwe na a proper widows chapter. Proper. Ambayo we can come through and give widows advice wakati amefiliwa. Because wakati mwanamke amefiliwa, sisi we are emotional. Wanaume are not emotional. They are more of rational thinking. Wanawake we are emotional. Ni rahisi sana kudanganywa. Ni rahisi sana kuambiwa maneno ambaye sio na uyafuatilie. Haswa kama unaona uzito ya watoto wako. So unafikiria unafanya vitu vingine ukifikiria unasaidia watoto wako na kumbe ndio unaingia shimoni.
Watoto.
So wakati widows wengine wamejulikana na unaambiwa na mapema, usiingie kwa uhusiano saizi. Sababu wakati mume ameenda ni rahisi sana kuingia kwa uhusiano.
Because hiyo upweke na kuwa confused, mtu anakuja tu anakuonyesha like watakuonyesha direction, ushaanguka na usha fall in love. Na si love, ni you're trying to fill in the hollowness ya ile upweke ya mume wako. So I always tell widows, mume akiaga, give yourself 5, 6 years. Achana na mambo ya uhusiano, hata kama unataka kuremarry, mpaka uwe mature kwa akili na emotionally ndio uingie kwa uhusiano. Ukiingia after mwanamume amekufa within 5 years, I'm sure you're going nowhere. And I've not seen any ambaye amesucceed.
Wow, Mungu akubariki sana, Milly. Haya basi, mtazamaji wetu, tumekuwa na mgeni leo ambaye amesimulia mambo magumu, lakini amemaliza kwa kututia moyo kwamba ukikaa ndani ya Mungu na ujiachilie tu, basi hata kama umepitia changamoto, mambo itakuwa ni tofauti, na Mungu hakuachilii kwa sababu wewe ni wake. Angalia watoto walikuwa form 1, class 3, hakuna mtoto kwa hii nyumba ya Milly sasa. Na Milly ukimwangalia hivi hata huwezi kujua alipitia changamoto. Amani ya Bwana imejaa ndani ya moyo wake.
Natabasamu kila siku.
Amen. Sasa ukiwa na swali, Milly pia ni counselor. Ukiwa na swali, ukiwa unaumwa moyoni mwako unasema ninawezaje kumpata, basi tumeweka nambari yetu hapo kwa runinga, kando ya runinga. Hebu tupigie simu ama ututumie text, alafu sisi tutahakikisha umepatana na Milly. Kwa sasa, Mungu akubariki sana.